Katika hali ya kushangaza, kuna taarifa ambayo tunakuletea hapa ikimhusisha mtuhumiwa ambaye imeelezwa kuwa ameiba vielelezo vya kesi yake katika kituo cha polisi. Vielelezo vyenye thamani ya shilingi 560,000 ambavyo ni televisheni, pasi, kisimbuzi cha televisheni pamoja na nyaya za umeme vilivyokuwa vimehifadhiwa katika kituo cha polisi cha Uchira katika wilaya ya Moshi katika mkoa wa Kilimanjaro vimeibwa. Kamanda wa polisi katika mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amesema kwamba kuna mtuhumiwa alikuwa na kesi ya wizi wa vielelezo hivyo. Kwa kuwa alikuwa nje kwa dhamana na kituo cha polisi alichoshtakiwa ni kidogo, kuna siku alienda alfajiri akaiba kwa lengo la kupoteza ushahidi. Ameongeza kuwa kesi yake imeendelea na akakutwa na hatia, akahukumiwa miezi 2 jela, na akiwa jela ndipo ikabainika kuwa yeye ndiye aliyeiba vielelezo licha ya kuwa ni mfungwa na bado anakabiliwa na kesi nyingine ya wizi. Sasa hapo unaweza ukajiuliza, mtu amekamatwa kwa kesi ya wizi, kaiba televisheni, ving'amuzi, pasi, halafu huyo huyo akaandaa mpango wa kwenda tena kuviiba vitu hivyo na kweli akaviiba. Watu wana balaa.